Tegemea kuwa una uhakika wa kula, ndiko unakotegemea unatengeneza mauti, kwa sababu mtu yoyote unayemtegemea Mungu anamtazama kama miungu, na Mungu ni adui wa miungu. Sio kama mnaelewa? Sio hawajanielewa hawa. Nyanyua kichwa chako nisikilize. Nasema hivi, kama kwenye moyo wako unaona kitu chako kinaharibika na baadaye kinafutika, alafu unakaa unasema sina kazi ya kufanya kwa sababu mtaji ulikatika. Ule mtaji haukukatika, kilichokata ni ile vita ya utegemezi. Shetani ameingiza, anatengeneza ka uchungu fulani. Kuna watu wanatuuchungu ambao hawezi kusema, ila anajikasirisha tu. Kile ndo kibuyu chako ambacho kinakutengenezea. Ukikutana na kikwazo tu uwe na roho ya kukata tamaa. Na ndio maana mtu yoyote yule ambaye hafanyi kazi ya kwake, maisha yake ni ya kulaumu. Hata yule ambaye unamtegemea kupata kwake hawezi kufunguka kwa sababu unanung'unika kwake. Kwa sababu hakuna mwanadamu, na wahakikishie, atakayekidhi mahitaji ya mwanadamu mwenzake. Sisi tunaotembea kwenye masomo ya udiakonia tunasema hata yule unayeona na udende anatakiwa afanyiwe jitihada awe na uwezo wa kuzalisha ili apunguze uchungu na dhambi kwa wale waliokuwa wanamtegemeza. Akisaidiwa kaanza kuzalisha atapunguza uwingi wa waliokuwa wanamtegemeza dhambi. Yaani mimi niwaambieni, nikiwaletea picha za watu wanaozalisha fedha na wanafanya kazi, nawaambieni mtajua tu hata mbinguni hatuwezi kwenda. Kwa wewe afya yako ulio nayo utajua hata mbinguni siwezi kwenda. Juzi tulipokuwa kwenye semina ya udiakonia pale, mimi nikaonyesha picha chache tu za watu wa Arusha walemavu wale utindia ubongo ambao udende na kao mtu, lakini kazi anazozifanya alishafundishwa, ana uwezo wa kuchora picha. Akikuchorea picha moja, wazungu wananunua kuta picha moja aliyochora 50,000, 60,000, 100,000. Na kwa siku unaweza kukuta labda anaweza kuchora picha mpaka 4, itategemeana na ukubwa wa bango unalomchorea. Ukimwambia kachore hii picha ya mwanakondoo, ila anaimaliza yote vile vile na anakuandikia. Yeye akisha tazama pale anaanza kuinama tu, atakopi, utashangaa kwenye karatasi iko kama vile. Wewe hata udende kwamba kuwekele kitambara kuharibu makaratasi huna. Wengine wamefungwa kabisa huku ili maudende yasidondokee kule anamochora. Lakini wamesaidiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikupeleka kuna watu hawana miguu lakini ni mafundi seremala. Nikikuonyesha vitu alivyotengeneza. Mwanadamu yeyote yule akishaondolewa kwenye, sasa unakuta mtu viungo vyote viko safi. Alafu aidha anasema mke wangu, mtoto wangu nimesomesha. Mtoto ulione kama atakutangulia kufa. Na ndio maana watu wengi wanakuwa na mabipi. Anasema heri nifage tu. Kwa nini? Aliyemtegemea amekufa. Kumbe yeye ndiye aliyemuua. Kwa nini? Ile roho tu ya kumfanya huyu atanisaidia kupata hela, mwananga na mshahara, mwananga na hiki, mwananga na hiki. Kwa una relax. Yaani uwezo kwamba ngoja nikafanye kazi sasa. Una uhakika wa kula. Ile roho ya kuwa na uhakika wa kula, kuna kitu unachokitegemea. Kile unachokitegemea katika ulimwengu wa roho ni miungu tayari. Anaposema usiabudu miungu, ndio hicho. Na ndio maana watu wengi hawabarikiwi kwa sababu wote wengi tunaabudu miungu. Unajua watu wanaposema unaabudu miungu wanafikiri ni kusema labda kwa mfano mimi mke wangu au mume wako unasema mume wangu namwamini sana, mume wangu ndo kila kitu kwangu, mume wangu ndo Mungu wangu. Wala husemi hivyo. Kile kitendo cha kutokufanya kazi, unajua mke wako mume wako ataleta chakula ndani. Wewe una relax, una deki, umeosha vyombo, umemaliza. Tayari kwenye ulimwengu wa roho si unategemea yule ataleta chakula. Umemfanya tegemezi, umemfanya kinga, umemfanya ndio chakula kwako. Katika ulimwengu wa roho yule ni miungu kwako. Kwa sababu miungu ni kitu, ni Mungu ni mtu, ni Mungu ni nguvu inayokuwezesha kuishi wewe. Kwa mume wako akigeuka kuwa ndiye anayekuwezesha kuishi wewe, maana yake umemwacha Mungu. Sasa ndio maana anasema mtu huyu hawezi kuvuka.
Na ndio maana wewe unapokatika biashara yako, kulikuwa na kitu unajua nitakula. Ungekuwa na kutoka umekatika umeacha biashara, mbona umenao? Mbona umeoga? Kwani umeshinda na njaa? Si umekula?
Yupo kaka.
Jibu kwa si umekula?
Eh.
Yaani ule mfumo unaotegemea ule ndio uliokuua. Kwa sababu kila anayetegemea kitu kwenye akili zake ni chukizo kwa Mungu. Kwa hata Mungu aweze kufungua moyo wake kukubariki. Ni kweli unafanya biashara lakini kuna maana unategemea kula. Mungu hawezi. Anataka hivi, uzuri wake leo ni wamama tu na wengi mna waume. Mungu anataka hivi, unapoingia kwenye biashara yako na una mume wako, anataka asione hata chembe moja ya kwamba mume wangu ataleta mboga, hela ya mboga. Anataka wanaona unapanga ratiba zako za kutafuta mboga, alafu unapiga magoti. Mume wako akikuletea hela ya mboga unashangaa kwamba Mungu wewe ni Mungu, nimepata muujiza. Yaani Mungu anataka wanauona muujiza. Huoni kama ni haki yako kupata kwake. Mungu atamuinua mume wako, Mungu atakuinua na wewe. Lakini ukiona ni haki yake kukuletea chakula na unamdai, kwake ni miungu tayari. Kwa sababu kwa Mungu ndo tunakodai. Unaanzaje kumdai mume wako? Hey, hili somo gumu. Mama Mwayuni, hili somo sio gumu. Lakini kwa mtu aliye rohoni ananielewa. Mnanielewa? Naongea kitu cha ndani sana. Na ndio kilichowafunga watu wengi. Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Miungu ni kitu kinachotegemewa kwa chochote. Sikiliza. Mimi huwa kuna kitu ambacho nakishangaga sana ambacho nilishamwomba Mungu. Yaani kwa mfano nimekuja Iyunga hapa, si ndio? Kuna tuposho wananipa. Labda mwisho wa mwezi tumpe mchungaji hela ya matumizi. Sijawahi iandika kwenye moyo wangu kwamba nina fedha ninayoipata. Na ndio maana hata kama ninahamishwa naenda mahali ambapo hapana fedha, sijawahi waza kwamba nilikotoka kulikuwa na hela, kwa sababu ile sijawahi iweka kwenye mjumuisho wa moyo wangu kama ndo fedha ya kubeba familia yangu. Ikija inakuja kwa muujiza. Nikiitazama tayari kanisa na kila kitu itakuwa miungu. Hamjawahi sikia wachungaji anang'ang'ania anasema mimi mnaniondoa hapa, mimi mnanipeleka kingine. Mnaelewa kwa shida nini? Aligeuka, hakuwa mtumishi wa Mungu. Alilifanya kanisa kama Mungu wa kumrusha. Aliacha kumtegemea Mungu. Na ndio maana watu wengi hawapati baraka za kichungaji kwa sababu wanatunzwa na makanisa yao. Lakini mtu ambaye amefuta kile kitu, Mungu anamuinua watu wengine wa kumtunza. Unashangaa tu mtu anatoka sehemu za mbali anakuja na kuletea 20,000, anakuja na kuletea 50,000. Mchungaji, asante kwa maombi. Mchungaji wangu nimekutana nawe ukanywe maji. Wengine mpaka huwafahamu hata kuwafahamu. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho umemtegemea aliyekupa ile kazi. Afu yule aliyekupa ile kazi anakuletea watu ambao utakapopokea hawatakutukana. Ukiwategemea ulio nao watakuendesha. Watataka kufanya ya kwako. Na ndio maana shirika zote ambazo watu ambao wana tabia ya kuwakamata wachungaji kuwaweka down, alafu mchungaji anafanya kwa ridhaa yao kwa sababu wanamhurumia, wanamlaumu sana mchungaji akiwa na msimamo wa kwake binafsi. Na ndio maana utasikia sasa anajifanya na kiburi, huyu anatakiwa aondoke. Na kama hamjui mtafikiri ni kiburi, kumbe ni wale watu ambao wanamtakaga mchungaji wao au wanawatazama yeye. Sasa ghafla amegoma kuwatazama yeye, anauliza kwanza kwa Bwana, ndipo anakuja kwako. Sasa kama Mungu ameniambia nisikufuate wewe, alafu nisikufuate wewe kwa sababu nikikufuata una madhara mbele yangu. Umenielewa? Nikakuacha. Si unaanza kunitukana, maana umezoea kila ninapokuja kanisa linakutazama wewe, wewe ndio unasema jamani mchungaji wetu tufanye 1 2 3. No, Mungu anataka yule mtu ambaye amejitenga, moyo wake umeelekeza kwake. Kwa hiyo vifungo vingi vya kiuchumi vya watu vimetengenezwa na miungu. Usiabudu miungu mingine ila mimi. Roho ile ya kutegemea kitu fulani. Unaduka, moyo wako unaanza kutetemeka na duka, unashindwa ibada, tayari ni miungu. Miungu ni nguvu inayotegemewa kuwa sapota ya maisha ya mtu. Unaweza ukageuza biashara yake ikawa Mungu. Ndio maana Mungu akaipiga na ua kabisa. Kwa sababu kila anapokuinua ukiwa na fedha huna muda wa utulivu.
Kila anapokiinua huna muda wa utulivu. Afadhali awe kama kuku mwenye kideri, ila wananiabudu. Utakuta magonjwa hayaishi sana, yanabakia kidogo. Kwa sababu yakiondoka kabisa kanisa linaondoka. Sasa kwa mnafikiri Mungu hajui mahesabu? Ila lugha ya leo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiangalia yale maneno tuliyosoma jana, niko pale pale, sijama, panaposema hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Hebu angalia, anazungumza mtu, hajazungumza ndoa, hajazungumza mume. Manake aliyemtawaza ni wewe, ni wewe, ni yule pale, ni yule pale, ni wewe. Sasa wewe unaondoka kwenye ule utawaza wa Mungu aliyokutawaza, unaanza kumwangalia mume wako. Unafikiri aliyekupa uzima na kutazamia. Yaani mimi nimempa afya, kuna watu wamelala hospitalini. Alafu anaenda kunidai mume badala ya kunidai mimi. Je, yule mume nikimuondoa? Ndio maana watu wengi unashangaa waume wanakufa haraka. Pa, mume sasa okay. Kwa kuwa amemtegemea yatosha sasa. Mungu ni adui wa miungu. Kwa nini umfanye mume wako afe kabla ya wakati? Na ndio maana mtu mwenye akili yuko radhi akosane hata na mke wake kwa gharama yoyote. Atakuwa analaumiwa, atakuwa anaonekana ni babe, atakuwa anaonekana katili, atakuwa anaonekana ni mnyimifu. Maanake tayari nimejiondoa kutegemewa, siye nikafa. Sasa ukimkuta mtu ambaye hamjui Mungu, na atakuwa anaogopa mke wangu asije akanung'unika, kila kitu analeta. Wewe unafikiri anapoleta unafikiri ndio upendo, anakuua na unamuua. Unasema mchungaji ananiueje? Ile nguvu ya kumtegemea Mungu kwake inaondoka. Mtu yeyote ambaye hamtegemei Mungu kwake, Biblia inasema ni sanamu. Ana jina la kuwa hai, amekufa. Alafu mume wako anageuka kuwa miungu. Yaani badala ya kumuona Mungu unamuona mume wako kwanza. Ndio maana unatangulia kumnung'unikia. Unaona mwanaume gani? Yaani mimi anaondoka hapa hajaacha hela ya mboga. Hivi ni nani aliyekwambia kuwa na jinsia ya kiume ndo hela? Soma Biblia. Hata Adam tu alipoletewa Eva, Eva ndiye alienda shambani. Kuna mahali nimesoma panasema utakapokuwa jinsia ya kiume ndio utakapokuwa na hela. Kuna mahali nimesoma kwenye Biblia, mimi sijapakuta mahali ambapo panaonyesha mwanaume ndo nguvu ya familia, ila nimekuta mahali ambapo mwanamke ndo chakula cha familia. Ndo nilipopakuta kwenye Biblia, labda za kwenu. Kwa sababu Adamu aliambiwa tutakuwa kichwa kwenye nini? Lakini alipoletewa yule mwanamke, mwanamke wala hakuendelea. Wengine wanafikiri aliendelea na ndoa. Hakuendelea na ndoa, alienda kuchuma matunda. Yaani kuna mama wa ajabu. Yaani anajua ni wa kujiosha tu, kujisafisha. Anaenda bafuni, anatafuta kinyembe, ndo kazi yake, anaona ndo toka zako hapo wewe kalete hela. Saa hizi mama, natakiwa na wewe zamu yako, Mwayura siendi na ukakeshe porini. Upate shamba la kwako. Upambane kivyako. Jitoeni huko, mtacheka kweli. Yaani kuna wakati waume zenu wanakonda kwa wanashindwa kufanya vitu. Kwa sababu wewe mwenyewe niwaambieni wa mama zangu. Ndio maana leo sikutaka kuhubiri, lakini basi acha. Endelea. Nataka niwaambie, nataka kuzungumza vitu vigumu, ndio maana wakati mwingine naogopa. Lakini nizungumze kwa lugha hii. Na ndio maana wakati mwingine Mungu hampagi mwanamke mume kwa ajili ya hela, anakupa kwa ajili ya zinaa, usiwe mzinzi. Paulo amezungumza wazi, anasema kwa sababu ya zinaa basi kila mtu awe na mume wake na mke wake, lakini sio kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya nini? Ya zinaa. Hukupelekwa kwa yule mwanaume ili akakulishe, ulipelekwa ili usizini. Mtu yoyote ambaye ukikuta ni boya, hafanyi kazi, hajawahi okoka, ila amejiunga na wokovu. Yaani mtu yoyote Mume alete fedha mezani, hajaokoka. Na mnisikilize hapa na wale mnaonisikiliza mtandaoni, ujue hajaokoka. Kwa nini? Kumtaka mmeo aache fedha mezani, manake unataka kumtegemea. Ukishamtegemea, manake unaondoa nafasi ya Mungu. Na yeyote anayeondoa nafasi ya Mungu hajaokoka. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Unamtengenezaje mmeo kuwa kama sanamu ya kutegemewa? Wala mfano wa kitu chochote kilichoko duniani au mbinguni. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Yeye anazungumza wazi katika Zaburi, mwanadamu ni kitu gani hata Mungu amekukumbuka? Biblia inasema Mungu amemfanya mdogo punde kuliko Mungu, lakini amemvika taji ya utukufu na heshima. Binadamu, sio mume, binadamu. Nyie wa mama sio binadamu? Naomba nisikie majibu ya watu. Nyie sio binadamu? Nyie sio mtu? Hiki kitu kina, unajua hiki kitu mimi Mungu amenipa ufunuo muda mrefu sana, lakini watu hawanielewaki. Ni wengi hawanielewi, sio ninyi tu. Nikizungumza hivi, ninapoanza kufundisha Mbozi kitu hiki, nilichukiwa na akina mama. Walikuwa wanasema huyu mchungaji sio amemleta wa nini? Kiwango wanachonichukia ndio Mungu alikuwa anachochea volume mpaka hata ibada zote nikawa nafundisha hicho. Mwisho wa siku wa mama mmoja mwingine akaanza kunielewa. Mmoja mwingine akaanza kunielewa. Mmoja mwingine akaanza kunielewa. Mmoja mwingine akaanza kunielewa. Wamama akaanza kufanya kazi. Wamama akaanza kufanya kazi. Ha! Mmoja mpaka leo anasema, mchungaji, kwa kweli elimu hii ilikuwa nzuri sana ila tunanyanyaswa na wamama. Na mimi nasema wamama ndio walichukua upako, ndio wenye hela. Sisi hata tungepambana, nafikiri tuna hela kama zamani. Kwa nini wamepunguziwa mzigo? Yaani ile hali ambayo mtu alikuwa anaweza kufanya hata vibarua bila kupenda kwa sababu anahofia watoto wake watakula nini, imeshapungua kwa sababu anakuta mama ameshashona uniform, ameshatafuta na ada, mtoto ameshaondoka na shule. Pendo, nani anakulipia ada za watoto wako? Huyu sio mwanamke mwenzenu? Mwingine atasema ana kazi. Kwani wote wanaosomesha watoto shule za private wana kazi serikalini? Tena wenye kazi serikalini ndio wameshindwa. Mimi nimewafahamu wafanyakazi wengi, watoto wanasoma shule za kawaida hizi. Mijitu tu ambayo inafanya kazi huko mtaani. Kama unafikiri mwongo, nenda kaangalie zile, labda uende kama kule Panda hivi, kaangalie walioongozana na magari wanakuja kuleta watoto. Kaangalie wafanyakazi wako wangapi. Utakuta ni mfanya biashara tu. Tena wamama ndo wanaoongoza. Mimi nimewaenda, wamama ndo wanaongoza. Siku hizi wamama ndo wanaendesha magari mazuri. Wewe unamtegemea mume wako huyo mpaka aje akupe hela za kuendesha gari lini? Acha ujinga, katafuta hela na uendeshe gari. Wamama inawezekana. Shida Ikuti sijui imewafunga nini, kila mtu anataka zunguke Ikuti hapa hapa, peleke nyanya Ikuti hapa hapa. Yaani namna naweza ondoka nje. Mimi nikwambie, mlango wa kwanza wa mtu asiye na elimu akitaka kujifungua, hata mwenye elimu akitaka uchumi wake uwe imara, lazima uiguse ardhi. Ardhi ndio kila kitu. Usiwadanganye. Umewahi sikia sera inayosema jembe halimtupi mtu? Yaani lenyewe unaweza ukalilaumu alijaonyesha faida, ila haliwezi likakutupa kadhalika pale. Mtu yoyote anayelima, hata kama wanasema biashara imetukata, tumekatika, huwezi ukakuta mtu anayelima na vyakula vyake na kila kitu ukakuta anadhalilika. Hutakuta mtoto wake amefukuzwa ada. Haitamlipa shambani, lakini watoto wataenda shule. Sema amen katika jina la Yesu.
Amen katika jina la Yesu.
Sijawasikia, sema amen katika jina la Yesu.
Amen katika jina la Yesu.
Au mnasema hamna? Maana unaweza ukafikiri wanasema amen, kumbe wanasema hamna katika jina la Yesu.
Amen katika jina.
Kama mnanielewa, mpige Yesu makofi.
Mimi natamani kila mtu aliyeko leo aanze kuomba maombi ya kurudisha nguvu za Mungu ndani mwake. Zile nguvu za Mungu ndani mwake zifufue ufahamu wako, ziongeze upana wa mawazo. Wewe unauzaje maparachichi tu? Mbona amewafundisha Kabidi siku ile akasema, yaani tuna Wakristo wa ajabu, akishikilia maparachichi ni maparachichi. Wakimwambia maparachichi hamna, anasema biashara imeanguka. Nilikuwa naongea na mdada wangu mmoja hapo, sasa sijui mtamfahamu. Yeye ikifunga chuo kikifunga musti basi anakuwa kuzurura mtaani, hana kazi. Fikiri mwezi wa 7 huna kazi, mwezi wa 8 huna kazi, mwezi wa 9 huna kazi. Wanafunzi wanaanza kuja wa 10 mwishoni mpaka wa 11, tuseme miezi 4 mtu hana kazi. Kweli ni mdada, hajaolewa, hana mama, hana baba, anajitegemea, hutazini. Wadada wengi humu wameokoka, ila tu wanakosa wanaume wa kuja kulala nao. Wengi ni wazinzi. Mtu yote yule mvivu anayefanya vikazi vya kudeki nyumbani na kuosha vyombo ni mtu wa tamaa. Ila akikumbuka nimeokoka, pepo toka, pepo, mawazo mabaya toka, lakini nimezini. Huu mwili ukiwa una relax, unaanza kudai mahitaji yake. Mahitaji yake mojawapo ni zinaa. Ndio maana umeolewa. Kwani uliolewa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kula kwenda kupata mahindi? Mimi nawashangaa wa mama sana. Yaani unakuta mmemkamata mume wa watu, hujaniachia hela, hujaniachia hela. Nyumbani kwenu ulikuwa na mume wa kuachia hela, mbona ulikuwa unavaa? Hivi jamani, kuna mtu aliolewa akiwa uchi na akakuta mavazi kwa mwanaume? Unashindwaje kujiuliza, mbona nilipotoka sikuja uchi? Sikuja mtupu. Hukuzaliwa. Hivi umezaliwa kwa mume wako? Nini ulichofuata? Hata maombi yalikuwepo nyumbani. Mlikuwa mnasali. Hata kama ulikuwa usali, ni wewe tu. Mwingine anaonekana alikuja kwa ajili ya watoto. Sasa mimi wasingekuwa watoto ningeondoka. Kwani kupata watoto nyumbani walikukataza? Mbona wako waliopata watoto nyumbani na wanadunda na maisha? Mtoto sio tija. Hata ungekuwa nyumbani kwenu ungekuwa na watoto tu. Kwani watoto wote wamepatikana kwa wanaume? Kwa mnatengeneza visababu ambavyo haviwezi kukuvusha. Kaa kwenye msingi. Umeenda kwa mumeo ili usimtende Mungu dhambi. Basi full stop. Unaishije? Iko kwenye mikono yako. Ndio maana Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako, sio nitabariki ndoa yako. Au unafikiri kwa sababu una ndoa ya Kikristo ndio baraka za hela zipo? Hakuna. Mipagani mingapi iliyotoroshana dirishani ndio ina hela paka na wake zao wanatembelea magari. Wanawake wanaenda paka Dubai, wanaenda paka China, wanaenda South Africa huko. Wanaruka hewani humo. Ndoa hata kanisani hazijawahi, hawana hata cheti cha ndoa. Nyie kanisa, funguka ufahamu wenu. Anza kuwaza. Ni petelele tu mtu anakaa tu. Unajua hata aina ya marafiki wanaweza kukulaza akili. Marafiki wabaya sana. Ukiwa na marafiki wanaotegemea waume ni kuhadisiana tu. Yaani mimi ndo basi tu saizi. Ni lazima kama kanisa ujue Mungu amekuvika nguvu za utukufu. Mungu anasema amemfanya punde kuliko mwanadamu, lakini amemvika taji ya utukufu na heshima. Unapotezaje heshima yako kuwa mtoto wa Yesu? Unapotezaje heshima yako? Hivi mimi hapa ninapochakalika na ubiri hivi, ni mke wangu anahubiri? Kwa wewe ukifurahi ukanipa 10,000 kwa kwamba nimehubiri, na yeye anakaangalia. Atoe jasho na yeye. Si kama mnanielewa? Kwa mfano leo amekesha huko kanisani. Mimi nimekesha. Mimi nilikuwa na koroma kule na mlaumu kwa nini hujaniamsha saa 9 wakati ulijua WhatsApp yangu imekufa. Hujaniamsha. Na mlaumu kwa sababu hajaniamsha. Alichokesha naweza kumuuliza ulikuwa umekesha nini? Alikuwa amekesha kivyake, anapambana kivyake, anatafuta Mungu wa kwake. Haya saa hizi hajaja kanisani. Yeye ameomba humu, mimi natoka, yeye ndo anaingia nyumbani. Utamuuliza hujaja kanisani, unajua ameongea nini na Mungu anavyorudi nyumbani. Hivi yale maombi kama huku alikesha nguvu ya Mungu ilishuka, ile nguvu ya Mungu ilikuwa ya kwangu.
Ilikuwa inagusa ndoa. Hivi hapa mimi nachemka hivi na mke wangu kule ndo anachemka. Mbona mnadanganywa? Mnayakuta mawazo hapa. Kama huwezi kushiriki hiki ninachokifanya hapa, ujue hata maisha ya uchumi huwezi kushiriki, kila mtu anatakiwa kivyake. Tutaonana tuko pamoja tu tukirudi penye ndoa. Tukishamaliza hapo, kila mtu ana mawazo yake. Hivi unajuaga hata penye tendo la ndoa wengine wanawaza mwingine pale pale. Hamjawahi ona mtu yuko ndani ya ndoa yake alafu amezaa mtoto sio kwake, sio mume wake? Hamjawahi ona? Kwani wametoka kwenye ndoa? Kuna kabila moja huko linasema huwezi ukawa huko katikati, mikoa ya kati huko nisiseme. Wanasema mafiga matatu. Wanawake wanasema mafiga matatu. Anaambia huwezi kuwa na mwanaume, unakuwa na mwanaume wa kukuheshimisha kwa wewe ni ndoa. Unakuwa na wanaume wa kukupa hela. Umeona maroho ya wanadamu yalivyo? Yote haya ni machukizo kwa Mungu. Sasa wewe umepata neema, kama mwanaume hako kanarudi nyumbani kwako, hakazini. Si ndo chakaliko kuona kanunulia na suti jamani. Umepata neema hakaendi kwa wao wengine. Wananichanga wa mama. Unajua ukimtegea mume wako utakuwa unamlaumu, unamtukana, unaona hajajaa. Lakini wako wenzio wanakamendea kweli. Ila jamani, mwanaume yule mtulivu ndo Mungu angenipa kama yule mwanaume, ningekuwa nampiga pamba mpaka kila mtu. Wini unacheka. Unaona mume wako ovyo, wenzio wanamendea macho, wanatamani wamuibe. Hakuna mwanaume mbaya, ila tu hujakaa sawa kwenye uchumi. Si mnaonaga wanaume wengine tunywele tuusi, wanaweka na tundevu tuusi, ni hela iko. Wanaume hata si wanaume ukitupiga pamba tunakubali. Bwana asifiwe. Naongea na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanaume ninyi mlioolewa ndo mtoto wako wa kwanza. Mume wako ndo mtoto wako wa kwanza, ndo mzaliwa wa kwanza. Ndiye aliyepita kwenye lango lako la uzazi kabla watoto hawajapita. Naelewa kitu hicho? Wale wakubwa wameshanielewa. Aliyeingia kwenye lango lako la uzazi na kutoka ni mume wako, na akafungua watoto watoka. Kwa hiyo ndo wa kwanza kuzaliwa kule. Ila kama ulikuwa muhundi sasa ndo sijui waliozaliwa ni wangapi. Maana wengine wamezaliwa na wengi wamezaa. Lakini bado katika ulimwengu wa roho bado anahesabika yule ambaye moyo wako ulidhamiria kwa huyu ndo mume wangu, ni mzaliwa wako wa kwanza. Na ndio maana Biblia inasema mume wako atakuita heri, watoto wako watakuita heri. Mume wako atasema binti za watu wengi wamefanya mengi mazuri, ila wewe umewapita. Yaani ile baraka mume wako atakayokutamkia na ndio baraka watakayotamka watoto wako. Lakini kaangalie ni nani anayetakiwa atamkiwa haya maneno. Biblia inasema ni yule mwanamke ambaye yani anafananishwa na merikebu ya biashara, anaenda kutafuta chakula chake mbali. Sasa nyie mmegeuze, si wanaume ndo tunaenda mbali, nyie mnabaki nyumbani. Mmesoma Biblia ya wapi? Uzuri wake mimi ni mchungaji, saizi na marafiki wengi kanisani, wa kiume na wa kike, nao wafahamu wanaofanya kazi. Waogope wanawake wakiwa na hela. Kanisa linatembea ndugu yangu, mimi nakwambia. Ili kanisa hapo unaona linasuasua ni kwa sababu ya wanawake hawana hela. Hata wale wachache ambao wamejaribisha kuwa na hela ndio wanaotusukuma. Ndio wanaotusukuma. Mwanamke kisha kuwa na hela ndani, sadaka kanisani itapanda tu. Mimi nawaambia ukweli. Sisi wanaume ni wa kusaidiwa. Sasa nyie watu walioshindwa wakakuleta wewe ili umsaidie, wewe ndo unaanza kumtazama. Sasa ulikuja kusuufe. Maana kazi uliyojia imekushinda. Wangapi wanasema leo nabadilisha mfumo wa kufikiri kwangu, naanza upya? Ukitaka kufaulu, futa matumizi yote mume wako anayokufuta. Hata kama leo huna hela, anza kuomba upya. Mungu, napoteje kula?
Futa kabisa, ila akileta uone ni Mungu amekuletea. Utaona akili yake inavyoanza kubadilika. Yaani ukiona mume wako ameleta uone amepata hapo, Mungu nakushukuru, sikujua hata kama atapata huu. Bila wewe kumsaidia mimi ningepata hiki. Unaiona? Yaani ukitazama tu ukiwa na ile hali ya kutaka Mungu akusaidie, upate hela ya chakula, upate hela nini. Sasa nyie unataka biashara akufungulie mwanaume. Mwanaume akikufungulia biashara haiwezi kukua. Utakuwa unamaliza yote unasema nimekatika. So unajua cha mtu. Si mmewahi sikia wanasema cha mtu? Hakuna kitu chochote kinachoweza kikasimama usichokijengea misingi wewe. Ukianza mfumo wa biashara wewe, mume wako anakuja kukusapoti, unarudi kumshukuru Mungu maana unaona ni muujiza. Umeelewa? Ukiona ni Mungu amefanya, hey, Mungu nakushukuru, sikutegemea kama leo ninaweza nikapata 200,000. Mungu asante uliyepambana, umemsemesha hata huyu mtu aliyekuja. Si kwa sababu ni mume, ni kwa sababu Mungu amesema naye. Hey, unafikiri Mungu anajisikiaje hapo? Kesha na mwamuna kupata milioni. Maana hujawahi muangalia mume wako, unamwangalia Mungu. Atamsababisha hata mume wako awe na maisha marefu. Alafu ye mwenyewe tayari kwa sababu umemshukuru Mungu, umembariki aliyekuletea, na yeye anaenda kazini anabarikiwa. Sasa wamama, kwa sababu hatuna moyo wa shukurani, kuona shilingi 2000 aliyoleta ni muujiza, inatosha hiyo. Unaanza kuifuta sadaka ya mwenzie aliyopambana hata kabla hajaja mkononi. Wewe ni laana. Hata leo mimi naona leo unanichukia chukia mafundisho mabovu haya. Furahia tu dadangu. Amen. Pambana. Jamani, pambana. Yaani kuna wanawake wenzenu wazo la kwamba nina mume duniani lilishakufa. Kwamba na mwanaume wa kunipa hela lilishakufa. Ila yeye anawazaga tu, mume wangu anatokeje mbele za watu? Mume wangu anataka kufanya. Kuna watu mimi mwenyewe ni shahidi ya Wakristo waliokuja kuniomba namna gani apate hela amnunulie mume wake chombo cha usafiri. Tuna wamama wamewanunua waume zao mapikipiki, wamenunua waume zao magari. Sasa angalia kama hujahusika kununua. Ukimuona amembeba mpendwa tu nyumbani cha mtu, unaona? Huwazaga hata kama nina mke. Unabeba beba mamie make ya watu tu. Mwenzie alimbeba mpendwa, alimbeba mtumishi wa Mungu, hakubeba mke wa mtu. Bwana asifiwe. Mwanamke gani wewe? Unaingiza wanaume tu kwenye magari. Na huo mchungaji wako anayejifanyia ni mchungaji, nina mashaka na yeye. Hajabeba mume wa mtu, yeye amebeba mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Mimi mtu wa kwanza kuniazima gari kabla sijanunua la kwangu ni mwanamke. Niliazima gari nina shida kwa mwanamke. Akaiangalia gari yake ninakokwenda, akagundua gari yake ninakokwenda haiwezi kufaa, akaenda kanichukulia ya mume wake. Unafikiri mpaka anampa mume wa mtu gari la mume wake, na mume analitoa gari lake, anabaki yeye na gari nyingine. Akisema yeye niambie sasa, mbona umechukua gari ya makasa? Yeye atatumia za kazini kwake. Nimemwomba ya kwangu kule kwenu ni mbaya, haiwezi kufika. Unafikiri kandoa yako kakoje? Mungu ni pendo. Kandoa, alafu mume hakuwa Moravian, ni kanisa lingine. Yaani wao mke ndo Moravian, mume yuko. Na hata watoto wamegawana, wengine wako Moravian, wengine wako kanisa la mume wake. Lakini kaniazima gari, lile gari amechukua la mume wake, sio la kwake. Unakaoneje kandoa hako? Yaani hata mchungaji hujaenda huko kandoa hako unajua kana raha tu. Alafu hajakuazima gari siku moja, nenda kana siku tatu nne. Mara nyingi tu. Bwana asifiwe. Unagundua okay. Hivi kwa mfano, nimpe na mfano ambaye hatachukia mke wa Mwayulu. Kwa mfano ile pikipiki amenunua Mwayulu, ni wewe ulinunua. Ila sisi tunajua ni Mwayulu amenunua. Unanielewa? Mimi mchungaji nina shida, ukienda kumwomba mchungaji alikuwa anatuazima pikipiki, amekutafuta hajakukuta. Kwa nini? Wanataka waende Ifwengenya wakazike labda mchungaji mwenzangu Atakusikiliza. Sasa kama ulikuta tu ipo nyumbani, saa zingine ukaanza, unaona, ndio maana tunapata tabu humu ndani, kumbe wenzetu mnawaza machuma. Ndio umegundua mchungaji ana shida, utamshawishi hata kama anasema unataka likamchinje mchungaji, anakujibu hivyo hivyo tu, wewe ulisema lichuma, unataka likamchinje mchungaji, anaondoka. Unaona wanaume hawa, mimi mume wangu anisikilize. Akusikilize kwa lipi? Wewe ulisema nilichuma. Okay, akibeba waliokuwa wanamsupport humu wanamuombea na kumuombea, wewe unafikiri atakutazama? Wewe hakuoni, anaona bila huyu nisingevuka. Huyu alisaidia sana. Mwingine alikuwa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, pambana upate kapikipiki. Wengine walimpa hata 20,000. Akimkuta yule mpendwa anatembea na mguu, anajua huyu ndo sababu ya pikipiki, mama twende. Yeye haangalii kama ni mke wa mtu, anamwangalia kama mwezeshaji wake. Wewe unaona mpenzi, utakufa mama. Jamani, msikasirike, sio ndo alichofanya. Natoa ni mfano. Umenielewa? Wamama mnanielewa? Leo ni kama kitorondo hivi, kwa sababu mko wamama peke yenu leo, mmevumilia na baridi. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mama, we mzee, we mamangu mzee, pambana. Toa mikosi ya ujanani. Inawezekana. Naomba kila mtu abadilishe mfumo. Acha ukiona biashara zinaanguka, kuna mahali. Yaani biashara haijawahi anguka hivi hivi. Na ndio maana mtu yeyote aliyeokoka na ana nguvu ya Mungu anafahamu sababu ya biashara yake kuanguka. Huwezi kukuta amekaa tu anasema naomba maombi. Ukiona mtu anasema naomba maombi, jua hilo ni vivu, hata akili ya kufikiria halina. Unaomba maombi kwa sababu biashara inaanguka, leta sababu. Ndio maana mimi wengi wananikimbia, akisema naomba maombi biashara yangu inanisumbua, nakwambia inakusumbua nini? Hao siuzi, naambia umegundua sababu kwa nini uzi? Cha kwanza huwa namwambia kaangalie mfumo wa utoaji wa sadaka. Kwa sababu sadaka ndio inayosema atazuia wanaoharibu. Mmewahi sikia kitu hicho? Naona hamjaelewa. Kwanza wengine hata hiki ninachozungumza hawakijui. Wamezoea tu leteni zaka. Kuna ahadi ya ajabu pale. Simama. Angalia mstari wa 10 katika Malaki 3, mstari wa 10 na wa 11. Na msimamo wangu uko kwenye mstari wa 11, lakini ili unielewe nianzie wa 10. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha. Sema madirisha, sio dirisha, madirisha. Maana yake kuna madirisha mengi ya baraka. Kuna dirisha la kilimo, kuna dirisha la mifugo, kuna dirisha la dhahabu, kuna dirisha la almasi, kuna dirisha la mgahawa, kuna dirisha la hoteli, kuna dirisha la duka, kuna dirisha la nguruwe, kuna dirisha la kuku, kuna dirisha la ng'ombe. Yaani madirisha yanafunguka, sio moja. Anza mujaribu, munijaribu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au raha. Mstari wa 10 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake katika kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Oh, nyanyua kichwa. Nami, sema nami. Hii sauti mbona ndio chakula kimeisha nyumbani? Sema nami.
Nami.
Unasikia maneno anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea. Sasa dada, biashara Ili wakukemea hakuweko, hakuruhusiwa. Ulimzuia nini? Ulimfunga kwa sadaka asije kukemea. Kazi ya sadaka ni kuruhusu nguvu ya Mungu kuja kuzuia kuharibu kwenye biashara yako. Lakini angalia mfumo wote mzima, anasema ardhi. Ukiwa na duka, ardhi ndio itakayosimama. Ukiwa na nyanya, ardhi ndio itakayosimama. Ukifuga nguruwe zinakaa juu ya ardhi. Ukifuga ng'ombe zinakaa juu ya ardhi. Umenielewa? Ukienda kujumua China, ukishuka ardhi nasema mwacheni huyu apate bidhaa nzuri. Usipomruhusu yule anayekemea uharibifu, unaweza kuondoka hapo na ukapata biashara ukaenda China, lakini utajumua vibaya. Ngoja niwachekeshe. Namshukuru Mungu, sijui jamaa kama hata sikia atakasirika, lakini natoa ushuhuda, sitamtaja. Nilikuwa na rafiki yangu jana, akawa ananichekesha. Anasema, mchungaji, unakumbuka zile ng'ombe nilikuwa nasema natafutia Kirikou zikanipelekea mzigo wangu kwetu huko Iringa? Naambia ndio. Anasema zile ng'ombe tulipigwa vini macho. Hakuwa yeye peke yake, walikuwa wawili, yeye na mchungaji, kila mmoja alinunua ng'ombe. Walienda kwenye zizi la mtu, wakaangalia ana ng'ombe wazuri tena mbuku. Akawaita. Akasema mimi nimefika pale nachagua ng'ombe. Naambia huyo ng'ombe amezaa tu mara moja. Na ni kweli nimemkubali. Ni mtamba kabisa, ukimwangalia ni mbichi kabisa, utafikiri hajawahi zaa. Huoni hata mfupa, huoni hata nini. Nikamwambia kamueni, wakamkamua pale pale lita 8. Wakasema si unaona, na ilikuwa jioni. Akasema je, asubuhi tunakamua nyingi mpaka 10. Hii ni jioni ndio maana tunakamua 8. Akaondoka. Anasema nikiwa kwenye gari hata kabla sijashusha, nikagundua mbona nimebeba ng'ombe mzee kabisa. Anasema nafika naye nyumbani, ni ng'ombe mzee, hakuuzika, huwezi hata kuwauzia watu, ilibidi achinjwe. Amejumua ng'ombe wa maziwa kutoka Mbeya mpaka Iringa. Sio ushuhuda wa miaka gani, alikuwa ananihadithia jana, nilikuwa naye jioni hapa. Namwambia nasema tulipigwa viini macho. Nini kiliruhusu viini macho? Anayezuia mharibu hakushuka. Katafute ulipomwacha wa kuzuia uharibifu. Mungu hajawahi mwacha mtu, ila watu ndio tunamwacha Mungu. Watu tunapenda kupiga makelele na kuomba maombi ya mikesha, lakini mioyo yetu, bariki mume wangu. Huji kusema nimemfuta huyu na kutazama wewe. Mimi ulinipa huyu kwa ajili ya dhambi, nisikutende dhambi. Na kutazama wewe, nataka nilishe watoto wangu, nataka nisomeshe watoto wangu, nataka nimvalishe na mume wangu. Nani amewahi kuchukua hatua hiyo? Wengi hamna. Kwa unakuja kugundua mfumo mzima wa maisha sio kwamba unaharibiwa na nani, tumeuharibu sisi katika mfumo wa kisadaka. Kama mnakumbuka siku ile anapohitimisha semina mtumishi wa Mungu kwenye semina tuliyopita, alifundisha ibada ya asubuhi mpaka akasema kama kuna watu wamenielewa hapa, mtunza hazina na mwakili, jiandaeni vyombo vya sadaka. Biblia inazungumza wazi, ukishakaa upande wa Mungu sawa, anasema atafungua madirisha mbinguni. Kazi ya sadaka ya zaka ukisimamia vizuri, haileti hela, inakufungulia mianya ya kufanya kazi. Ndio maana huwezi ukauza bagia tu. Ungekuwa unauza bagia, sadaka ikisimama ingekwambia leta na vibambe. Alafu inaposema leta na vibambe ilishaandaa wateja. Ingekwambia uwe na maandazi, ingekwambia panua, uwe na vitu vitano, uwe na mkate wa kuokwa, uwe na nini na nini. Napataje mkate wa kuokwa? Unaanza kuletewa mbinu, tafuta hivi, tafuta hivi, tafuta hivi, utakuta Mungu amekusaidia, amekuletea na vijiko vya kuokea. Unasema mkate wa bibi. Unashangaa ikuti nzima wanataja bibi tu, bibi tu, bibi tu, bibi tu, bibi tu. Maneno ya watu hayataki ufe kwa sababu nawahudumia mpaka watoto. Lakini ukijifanya wewe ni wa kulaumu, wamama wengi wana tabia ya kulaumu, yani hajawahi ona yeye ndio sababu ya kutokuwa na uchumi, anaona mume. Unaweza ukashangaa nakwambia nahitaji laki yote, sijakupa wateja kwa ajili yako, nimekupa wateja kwa ajili yako. Unasema laki ya nini? Anaambia kapeleke mchungaji ana shida ya ujenzi kule. Si kila sadaka utaambiwa kapeleke zaka. Ukisikiliza sauti ya Mungu utashangaa vitu vya ajabu. Unashangaa pa pa pa. Ukishafanya yale maelekezo, nakwambia mauzo yako ya kesho ni maradufu, ni kindimbwili.
Shida hatuuzi kwa imani, hatufanyi kwa imani, hatutoi sadaka kwa imani ambayo inatoka ndani kwa mjadala kati yetu na Mungu, kwa sababu hata kutoa hatujui mpaka tupate maelekezo ya Mungu. Ni nani anatoa kwa maelekezo ya Mungu? Ni wachache, ni wachache. Na ndio maana Mungu akikuhamisha kisadaka, kiwango cha sadaka, labda kwa mfano sasa hizi tunakuja ibada ya asubuhi, ulikuwa unatoa shilingi 1000, Mungu akikuhamisha ukaanza kutoa 2000, ukiwa na 1000 utakuwa unakosa amani, unakuta hata kuja kutoa mbele na goma, ujuage Mungu amekuhamisha, ila hujamshirikisha. Naenda ibadani, naomba sadaka ya level ulionifikisha. Kila ibada ina level ya sadaka yake. Kuna watu ibada ya Jumapili, awe na hela asiwe na hela, hawezi kutoa chini ya 10,000. Yuko radhi atakopa kwa mtu lazima shilingi 10,000. Kwa nini? Mungu alishamhamisha nguvu ya sadaka, sio 1000. Mwingine anasema hata Mungu ameshajua kwamba wiki hii sijapata na analeta 1000. Utashangaa ulipoleta 1000 tu, huleti tena 10,000 imeisha. Na vile ulivyoacha kuleta 10,000 na maisha yako tena unarudi yanarudi. Mungu akikuhamisha kiwango cha sadaka lazima uhame. Amen. Shusheni mioyo kama mmenielewa. Wakina mama nyanyukeni. Ninyi mnaweza kuvumilia baridi, mnaweza kuvumilia kila hali, mnaweza kuvumilia kila aina ya maisha. Mimi nimekaa shambani na waangalia kule wanaopareti mashamba kule, 90% ni wanawake. Naweza kusema tu tunaosimamia mashamba eneo la kwetu, mimi nalolima sasa wanaume tuko, naweza tuko watatu. Niko mimi, mwalimu mume wa Mwiti, mtunza hazina mkuu, na jamaa mmoja hivi ni mwalimu wa kwetu huko kijijini Malila huko. Ndo nawaona wanaume asilimia kubwa ni wamama. Wamama tunakuwa wavivu tu. Acheni uvivu. Tumbukiza harage lako, mvua inanyesha, inaanza kunyesha siku ile ta, tumbukiza harage ile. Kabla bei haijaporomoka wajaanza kuvuna wengi, ulishauza 50,000. Yameanza kuja wanauza 48,000, elfu ngapi, na washangaa tu. Hivi maharage nayo yanashukaga? Ulishapiga hela yako mazuri. Lakini kama huwezi kuwa mwaminifu wa kujitegemea kwamba mimi ni sehemu ya uumbaji wa Mungu, Mungu hakunipa mtu wa kumtegemea, mama nani? Atakufa mapema mamako, atakufa mapema mtoto wako unayemtegemea. Badilisha mfumo. Ukiona sadaka imekuja kutoka kwa mtoto, ushangae. Sio mwanangu, mama yako huku nashindwa kuelewa mwanangu, na kutwisha mizigo mingi. Toka wewe. Na nimekwambia umtwishaje mizigo mingi? Si ndio lugha mnayotumia mama? Unanijua tu mama yako mwanangu, hata kujieleza nashindwa. Nikifikiria wajukuu zangu naona tu nakutwisha mizigo mingi, kumbe unajua kabisa kwamba yule anatakiwa wajibike na wajukuu, sio wewe. Na wewe umekuwa mjukuu eh? Msikasirike wenye wajukuu mnalelewa huko. Wewe angalia mtoto wako aliye wajukuu wako akulee na wewe. Hatupeleki sadaka kwa wazazi kama kumlea. Mimi nikisikia kumpa mamangu sadaka, najua mamangu ana uwezo wa kuishi, Mungu alishamuumba, ana nguvu zake, anamlea aliyemuumba. Si umesikia mafundisho mengi ya kutukana watu? Sisemi msiwatunze wazazi wenu. Natoa peleka sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Usipeleke sadaka ya kwamba mama anakutegemea, unataka ufe umuumize mamako. Na ndio maana unakuta wengi wenye akili akitaka kumsaidia mamake akiwa na nguvu anaweka miradi. Sio, mnanielewa? Mmeona watu wengine unakuta huko vijijini, unakuta amefunga mashine kwa mamake, amempa mradi auendeshe, sio hao anamuita 10,000. Hata kifa mama atakuwa anaangalia kama mashine kake, si ndio? Sasa wewe ukidondoka, umedondoka vyote, ndo mamako ndo na yeye hana mtoto. Wewe mpumbavu kabisa. Mwezeshe mamako, msaidie hela ya kulima mashamba huko kijijini. Mpe hela za kubebea mahindi, mpe hela za kubebea maharage, mpe hela za kufanyia hiki. Unanielewa? Usimpe hela ya kula tu. Ukiwa umkutage mama ambaye anashukuru, msikilize.
Mama tukimpa Mungu, umsikilize alishuhudia nini kanisani. Hey, Mungu mkubwa, mwanangu amenisaidia. Unasikia no, no, no. Asante Mungu jamani, watoto, watoto tu. Mungu ana. Unasikia mtu anasema bwana mshukuru Mungu. Yaani jana nilikuwa nimechacha nashangaa mtumishi wa Mungu mmoja tu amenikumbuka. Lakini ni mtoto asemi mwanangu, anasema mtumishi wa Mungu mmoja amenikumbuka. Huyu mama anajua kwa hii ni sadaka. Manake anaushangaa muujiza. Anaona Yesu halali kupokea hela kwa mtoto wake. Kuna watu ambao wanaona yeye ni haki yake. Hey! Hicho kimwanamke anapambana na mkamwana kwa sababu hela anahisi haziji. Toka kabisa, unafilisi mtoto wako atakufa mapema. Mnafikiri kwa nini wakina mama mkwe wengi wanagombana na wakamwana zao wake za watoto wao? Anahisi mtu amemshika kichwa. Ulitaka shike nini? Watinga shike nini? Jamani, mama mwenye akili akiona mkamwana amemshika mume anamshukuru Mungu. Mungu asante. Maana yake mwanangu anaweza sio mzinzi. Umenielewa? Atakuwa anarudi nyumbani kwake. Anachokifanya tu ni kuombea kaka mwana, Mungu kalinde, kasiwe na tamaa, kasije kakamwacha mwanangu, kasije kakatoka nje. Kama kalivyomkamata mume mwanangu ndivyo kakamatwa na wewe Yesu. Basi ukimtenga mtoto wako na mkamwana wako, unamkaribisha mtoto wako akatafuta wanawake wengine nje, alafu afe kama magonjwa. Simewahi ona watu wa mama wengine paka anamratulia mkamwana macho wakati mtoto amekufa. Macho makali, anahisi ndiye aliyemuua, ndiye aliyemroga. Kumbe yeye ndo kisu namba moja. Alimtenga mkamwana, mkamwana akashindwa kumlinda mume wake. Kwa sababu ana uchungu naye, anamsikiliza mama kila kitu. Mama ndo kila kitu. No. Mama mtoto kisha muwezesha mwache. Tena akikuletea hela muulize, umeniletea hela nyingi hizi, mke wako umemwambia? Ah, mama wewe ni mamangu. No, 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 no. Yule kwanza ndo akubariki. Rudisha hiyo hela mpe mkamwana wangu. Sasa kama mama ni mtegemezi. Mungu mkubwa kuzaa kuzuri. Toka wewe, kuzaa kuzuri wapi? Leo hii sio nzuri ya mafundisho haya ni pepo eti.
Tumesikia mchungaji, vingine tumepokea, tumekula, tumeshiba. Mungu atusaidie mchungaji.
Mnanielewa watoto wa Yesu? Mnanielewa? Ukiona mtoto wako anakuletea hela, usikubali haraka. Angalia mahusiano yake na mkamwana wako. Wakati mwingine muulize, kwa nini unakuja peke yako tu kila wakati? Ndugu ndugu na gari umekuja, ndugu ndugu na gari umekuja, ndugu ndugu na gari. Akiwa anakuja mkamwana wangu unakuta amebeba watoto, anapanda mabasi. Wewe inakuja. Hauna hata kama uko busy, hamna mtu hata mtoto wa kumsindikiza mkamwana wangu aje na gari. Mimi pusijage na magari yako hapo. Unamsababisha aende ajenge mahusiano na mke wake. Akijenga mahusiano, hakuna mtu ambaye akirizika na huruma ya mume wake asiyemuombea. Ila sasa ndo wengine anamtegemea tena. Kimtegemea na wewe unaua tena. Sijui tu. Sasa hili somo halieleweki jamani. Kote kote linakata tena. Si umeona linavyokwenda vibaya tena. Ukitaka lisifie huku linaharibu lenyewe somo. Tunachotaka kila mtu awe na akili ya kumtazama Mungu. Amen. Usijione wewe mdogo, ninyi wakina Pendo hapa ni wakamwana wa watu kesho kutwa tu. Unajiandaa kuwa mama mkwe. Mnanielewa dada? Mnajiandaa kuwa mama mkwe. Vumi. Ni Vumi Winifrida. Ni mama mkwe mtarajiwa usio. Kama vile mama yako alivyokutoa na wewe tayari kuna watu wanamendea utoto tulivyo nato. Kama ni kakiume juago na mume wa mtu ndani. Usimwone na mtu wa kukusaidia. Unajua kuna mwingine anasema huyu ndo babangu. Anakaangalia kitoto cha kiume anasema huyu ndo babangu. We, mume wa mtu huyo. Mwache kawe baba wa mwenzake. Ameshika kichwa. Yaani mwanangu ameshikwa masikio. Yesu, mwanangu ameshikwa masikio. Ulitaka shikwe nini? Anatakiwa shike masikio asisikie sauti za wanawake huko. Asikiage ya mke tu. Vita nyingi ya wamama na wakamwana, yani wake za wake zao, za watoto wao, Ni kuona ni kama mke amemkamata mume wake masikio. Ulitaka akamate nini? Ulitaka akamate kisigino. Muda umeisha. Bwana Yesu atubariki. Natamani kuona mwanamke aliyenielewa hapa kesho tukakuta wanawake wana nguvu. Bwana asifiwe. Acheni uzembe, acheni kuachia wanaume, acheni kuwalaumu. Yaani wewe ukitoka leo, omba Mungu akupe nguvu ya kumuondoa mwanaume kwenye kukuhudumia mahitaji yako nje na tendo la ndoa. Tamani kumvalisha mume wako, tamani kumlisha mume wako, tamani kumwezesha mume wako, tamani kumpunguzia mzigo kwa watoto. Una watoto watano wanaenda shuleni, wewe beba wawili, naye abeba watatu. Sio mwanaume una kila saa unasemeje baba fulani, watatoka lini watoto? Kuna wamama wanajitambua nye. Yaani wanajitambua, akili yake yote anashughulika na watoto wake. Hawajawahi mtazama mume na mume ananiambia vipi mama mkubwa, mambo yanakwenda hiyo kanisa. Na mimi nafikiri aondoke. Basi ngoja tu tukachukue hela akalipa. Anasema mbona nimelipa jana hiyo hapo na wewe. Wewe tafutaga hela za mafuta za kumpeleka mtoto na nani tu. Unaona sasa? Hivi mwanaume anamwachaje mwanamke huyu? Sisi wanaume hatusifii mle mle, ila nikitoka huko unawahurumia wenzio wanavyolialia, wamedaiwa kodi nyumbani kama kodi ya maendeleo. Jamani, kudaiwa kodi ni kubaya. Si mnaonaga wale wa ushuru? Mkimwona kija na daftari mnampenda. Ndivyo ulivyo mume wako ndiye anavyokutazama. Simama, simama, simama. Umetosha. Unavyomchukia yule mtoza ushuru, ndivyo mume wako anavyokutazama. Anaona ni kama hey. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba unisaidie
naomba unisaidie
kukutegemea wewe.
kukutegemea wewe,
Nipe moyo
nipe moyo
wa kukutazama wewe
wa kukutazama wewe na kukutegemea.
na kukutegemea. Nakushukuru kwa siku ya leo ulionifundisha.
Nakushukuru kwa siku ya leo
Kame usinyamaze.
kama usinyamaze, nisaidie
Nisaidie Bwana. Miungu migeni iondoke ndani mwangu katika jina la Yesu.
miungu migeni iondoke ndani mwangu katika jina la Yesu.
Shika sadaka yako. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kina dada hawa ambao tumeshiriki nao katika ibada hii. Wametupa chakula kigumu ambacho hatuwezi kustahimili bila msaada wako. Na ni kweli Bwana, tumetambua hicho ndicho kifungo kilichofunga hatua zetu na maisha yetu. Wakati mwingine tumewalaumu wenzetu, tumewalaumu wenza wetu, tumelaumu watoto wetu, tumewalaumu wazazi wetu. Tumefikiri wamekuwa sababu ya kuchangia maisha yetu kurudi nyuma. Lakini umewekeza nuru na ufahamu kwetu kwamba utatuvika taji ya utukufu na heshima. Tusaidie Mungu, kila mmoja aliyeshiriki ibada hii kugundua ni wapi alipokuacha. Turudi mahali ulipotukusudia. Damu ya Yesu inenayo mema, kanene mema juu ya kila mmoja aliyeshiriki ibada hii. Msaidie dada huyu kila anakokwenda, msaidie mama huyu anakokwenda. Tusaidie sisi sote Mungu kwa ratiba za siku ya leo, tu nguvu zako zionekane katikati yetu na uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Laana zisipate nafasi. Ulivyokusudia kutufungua Mungu, ndivyo tufungue hata tunakokwenda huko. Wekeza kitu hiki ndani yetu Bwana, na sisi tunakipokea kwa shukrani.